Sehemu ya 12, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Sadiki alimpigia simu bosi wake Brighton na kumwambia kwamba asijali, ataenda kujiuguza tu yeye mwenyewe. Kilichoendelea na kuna hapa katika sehemu ya 13 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ndio atakuwa anaenda kwa yule msichana aliyesema kwamba anampenda. Alikumbuka vile kwamba kuna binti ambaye Sadiki huwa anampenda sana, na mara zote wakienda huko kumtembelea, na baba wa binti huyo huwa na uwezo wa kutibu kwa mitishamba. Pole sana Sadiki. Na kuhusu ushahidi, achana na watu, nitatumia njia nyingine. Na ukiwa na shida yoyote basi usisite kunijuza. Nashukuru sana kwa kunielewa bosi. Alikata simu ile Sadiki. Brighton alihisi amani walau hajampoteza mtu mwingine ambaye ni muhimu sana kwake. Aliendesha gari kuelekea nyumbani kwa mpenzi wake Nancy. Alifika nyumbani na hapo alimkuta madamu ambaye mara baada ya kumwona Brighton alishtuka na kusimama. Alikuwa anaonekana mwenye mawazo sana. Brighton, na mama, shikamoo. Walipeana mikono na kuketi. Ukimya ulitawala huko kila mmoja akiwa anashindwa kuanza kuzungumza kwa kuhofia kuonekana sivyo, hasa kuhusu swala la Nancy. Mam Brighton, ukajikuta wote wakiwa wanazungumza kwa pamoja na kubaki wakiangalia na tu kwa aibu. Vipi mwanangu, nyumbani wazima? Wazima kabisa mama. Sema mwenzako ana wasiwasi sana mama. Nani mama yako? Ndio mama. Kuhusu ndoa yangu na Nancy, kila siku vikao vinaahirishwa tu kwa sababu yake. Nalifahamu hilo mwanangu. Tunaomba mtusamee sana. Huyu binti naona ananishinda tabia sasa. Una maana gani mama kusema kwamba nakushinda? Nancy sio mtoto tena mama, anapaswa kuambiwa ukweli. Najua unahofia kumuumiza, lakini ndipo ambapo atajifunza. Brighton mwanangu, najitahidi sana kuzungumza na Nancy, lakini madam alisita kidogo mara baada ya message kuingia kwenye WhatsApp. Ilikuwa ni video iliyotuma kutoka kwa Nancy. Hivyo hivyo kwa Brighton vile vile. Chini ya video hiyo yaliandikwa maneno yaliyomfanya kila mmoja akunje sura. Baby, look how our yesterday night was wonderful. I wonder how you are delaying to marry me. Please marry me. Ile video ilikuwa na maelezo yale yaliyomaanisha kwamba mpenzi, angalia namna ambavyo usiku wa jana ulivyokuwa mzuri kwetu. Nashangaa ni kwa nini unachelewa kunioa. Nioe tafadhali. Aliandika vile na kisha kufuatiwa na emoji za makopa kopa. Jana alikuwa wapi na mimi jana? Wakati ndo kwanza apokee simu zangu. Aliwaza vile Brighton. Huyu mtoto kawaje huyu lakini? Kaniita mimi baby? Ndo nini sasa? Eti marry me? Ha! Madam naye alivyoona ule ujumbe aliwaza vile. Na huku alikuwa anasubiri video ifunguke kwa kuikodolea macho. Mapigo ya moyo ya Brighton yalikwenda mbio kwa sababu video ilianza kufunguka kwa Brighton. Kabla kwa madam nako kufunguka, Nancy tayari alikuwa ameshaifuta video ile ambayo alikuwa ameituma kwa madam. Alikuwa anahisi alituma video hiyo sehemu ambayo haikuwa sawa sawa. Brighton alianza kuitazama ile video. Ile anaanza tu zilisikika sauti za migono ya mapenzi. Brighton kwa aibu alisimama kabisa na kutoka nje ili aweze kutazama vizuri. Mnatakiwa kutumia dakika 15 tu. Video haitakiwi kuwa ndefu sana, watu wataboeka. Ilisikika sauti hiyo ya kiume na pichani alikuwa anaonekana Nancy na mwanaume wa kizungu akiwa kama walivyozaliwa kitandani. Walikuwa wanapewa maelekezo ya namna ya kufanya mapenzi na mtu huyo ambaye hakuonekana sura. Mara wakaanza mchezo huo mchafu, huku kamera zilikuwa zinaonekana kurekodi kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Brighton alianza kutetemeka na kutoa machozi kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Mikono iliishiwa nguvu kabisa na kujikuta akiwa anadondosha simu kwa mshtuko. Hazikupita sekunde hata 10, Brighton akaanguka chini pale pale kama mzigo. Brighton, madam aliita vile kwa sauti mara baada ya kuona mkwe wake ameanguka chini. Wafanyakazi waliokuwepo walikimbilia katika eneo la tukio na kubaki wakiziba midomo tu kwa masikitiko. Brighton aliangukia sehemu ya kichwa kisogoni na pale pale damu zilianza kuchuruzika. Simu yake ilikuwa imepasuka vibaya. Brighton alikimbizwa hospitali haraka ambapo aliingizwa moja kwa moja chumba cha operation.
Mama yake alifika na kumkuta madam akiwa amekaa kwenye benchi. Natumaini sasa aliyesababisha ile jambo hata kwa binti yake, alizungumza vile mama Brighton huku akiwa anamkata jicho madam kwa hasira. Madam hakuwa na neno. Alinywa tu mithili ya maji mtungini. Hakujua kabisa sababu halisi iliyomfanya Brighton aanguke. Ukimya ulitawala na huko mioyo yao ilikuwa inazidi kumwomba Mungu amponye tu Brighton. Yalipita masaa 4 wakiendelea tu kumsubiri daktari aje kuambia lolote. Mara akatoka daktari na kuwasalimia. Wote waliinuka haraka kwenda kumsikiliza daktari. Nani ndugu wa karibu wa huyu kijana? Aliuliza vile dokta. Mimi hapa. Madam pamoja na mama Brighton wote waliitikia kwa pamoja. Mimi ndiye mama yake mzazi. Usijifanye una uchungu naye kuliko hata mimi ambaye nimemzaa. Alifoka vile mama yake na Brighton na kumfanya madam kurudi nyuma taratibu. Mama Brighton aliingia ofisini kwa daktari na kumwacha madam nje akiwa na dereva wake tu. Nilisema Brighton iko wapi? Nimekuja naye madam. Nataka nimpe mama. Shh, shh, shh. Na tena funga domo lako. Muone kwanza. Usimwambie mtu yoyote kuhusiana na hii simu. Nina wasiwasi ndio sababu ya kuanguka kwa Brighton. Naomba Mungu tu asiwe ni Nancy aliyesababisha. Madam alimkopoa dereva wake simu ya Brighton na kuiweka ndani ya brazia yake. Ilipita kama robo saa hivi, ndipo mama Brighton alitoka kwenye chumba cha daktari, macho akiwa amevimba kwa kulia tu. Ni kitu gani kimetokea? Madam aliuliza vile kwa shauku. Mwanangu jamani. Mwanangu Brighton hataweza kuwa na kumbukumbu tena. Brighton amepoteza kumbukumbu zote. Alizidi kulia vile mama Brighton. Mara baada ya kusikia vile, madam naye alianza kulia. Ilimuuma sana, utafikiri Brighton alikuwa ni bwana halisi. Alikuwa anampenda sana kijana huyo. Habari yako bosi? Salama tu Dolly, karibu. Nilikuwa nimeleta zile faili ulizoniagiza. Umeshazisaini zote? Ndio bosi. Okay, vizuri. Alizungumza vile meneja wa kampuni hiyo ambayo alichukua simu yake na kupiga upande wa pili. Unaweza kwenda tu. Nitaziangalia tu then nitasaini. Dolly alitoka nje ya ofisi hiyo mara baada ya kuruhusiwa, lakini hakuelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ndio bosi. Kila kitu kiko tayari. Wafanyakazi wote wameridhia na wamesaini. Alisikika meneja akiwa anazungumza vile. Tumeridhia kitu gani tena? Mbona ametuletea tusaini bila maridhiano? Kuna kitu gani hapa kinachoendelea? Aliwaza vile Dolly kabla hajatoka mbali na chumba kile ambapo aliamua kujibanza kusudi aweze kusikiliza vizuri. Sawa bosi, hakuna shida. Sawa, karibu sana. Alikata simu meneja huyo, lakini bado Dolly hakuelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Alishtuliwa na simu yake iliyokuwa inaita kwa sauti kubwa. Simu mbona inaniumbua tena hii? Alitoka haraka haraka akikimbia mpaka ofisini kwake. Alipoangalia vizuri ilikuwa ni namba ya baba yake wa kufikia mzee Harufani. Be baba, shikamoo. Dolly, ni mimi Sadiki hapa. Sadiki? We upo? Ulipotelea wapi Sadiki? Nipo Dolly. Nipo kwenu hapa. Ha? Jamani. Nakuja sio muda mrefu. Hata hivyo muda wa kazi umekwisha. Dolly alichukua pochi yake na kisha kutoka nje ya ofisi yao. Alionekana mwenye furaha sana. Akiwa anatoka nje ya jengo hilo kubwa, alishangaa kuona ujio wa wageni ofisini ambao kwa haraka haraka hakuweza kuwafahamu. Walionekana watu wenye heshima zao kwa sababu kulikuwa na ulinzi mkali, na kwa mbali alimuona meneja wake na baadhi ya wafanyakazi wenye vyeo vikubwa wakiwasalimia kwa bashasha. Sadiki, niambie. Alijifanya kuwapotezea huku akiwa anazungumza na simu kwa hofu ya kurudishwa tena ofisini. Alikuwa ni mheshimiwa waziri ambaye alifika pale ofisini tayari kwa ajili ya kuchukua dokumenti za kampuni hiyo ya Mark alizokuwa ameagizwa na maharamia wenzake. Tayari meneja alikuwa ameshaandaa kila kitu. Kwa hivyo alimkabidhi briefcase ambayo ilikuwa na kila kitu ndani. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14. Simulizi hii inaitwa Nifute Machozi. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Ashura Proto.